Mko tayari kufanya maridhiano. Maridhiano ni wewe unaleta hoja, hii itapita huku, hii itakwama na hii itapita huku, mnakwenda. Mmekuwa na kukutana na serikali na Mheshimiwa Rais pia. Yaani nini kinafanya mazungumzo yenu yakwame?
Walizikataa hoja zetu zote. Tuliwapelekea hoja zetu kwa maandishi, tukawaambia sasa leteni na nyie maandishi yanayoonyesha kwamba msimamo wenu ni upi. Siku hiyo hiyo ndio kikao kilivunjika. Siku hiyo hiyo hatukurudi tena kwenye kikao. Na kama unakumbuka, Kinana aliyekuwa makamu mwenyekiti wa CCM aliyeongoza kikao cha maridhiano alienda kwenye mkutano mkuu wa ACT akaahidi kabisa kwamba nataka niwaahidi uchaguzi uliopita wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu uchaguzi uliibiwa.
Ndio.
Kwa hiyo haya mambo hayatajirudia. Najua mtu akishang'atwa na nyoka hata akiguswa na jani, nenda msikilize hotuba yake. Lakini kwa rais huyu, kwa huyu rais huyu, nataka niwaahidi kwamba hayatafanyika yaliyofanyika. Nini kilichofanyika Novemba? Kwa mujibu wa Waziri Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI, waliondoa wagombea wa upinzani 26,500. Nao ni wagombea wa Chadema kwa sababu hii au ile. Mara sio sura yako sio nzuri, mara sio hujui kusoma na kuandika, mara sio umekosea kujaza fomu. CCM tu ndio hawakosei kujaza fomu, ndio wana sura nzuri, ndio wanajua kusoma na kuandika. Sisi wengine wote tunakosea. CCM tu ndio hawakosei. Nchi nzima hii ina wagombea wa serikali za vijiji karibia 50,000. Hakuna wa CCM aliyekosea. Wa Chadema 26,000 kwa mujibu wa Mchengerwa. Lakini ukweli ni kwamba waliondoa zaidi ya wagombea 60,000. Sasa ngoja nikwambie ilivyo ngumu kupata mgombea akubali kwenda kugombea kitongoji. Kwa sababu hawalipwi mshahara, ni mtu wa kujitolea, amejitolea akatoe uongozi, wewe unamuondoa. Siku nyingine Chadema tutapata wapi wagombea?
Lakini kuna maeneo
Kwa wana frustrate watu wetu ili wakate tamaa wasikubali kugombea. Na hapo kulikuwa na ahadi ya wazi ya makamu mwenyekiti. Rais akasema nimempigia Nchimbi, kama mnakumbuka. Haya mambo tu tunakumbuka jamani. Nimempigia Nchimbi na Nchimbi akazungumza na vyombo vya habari katikati kwamba si nini naagiza, si mambo yapitiwe, watu warudishwe. Walirudishwa mzee. Leo CCM iliyokuwa na asilimia mwaka 2014 ilikuwa na asilimia 60 na kitu ya vijiji na vitongoji, leo inaongoza asilimia 99.1.